This is what happened. After nimepropose na after alie, someone else was watching the interview.
Yes.
So akaguzwa na Mungu, akakuwa commanded, akaambiwa, "I want you to do for them a free wedding."
Wow. Na wewe ni ka firstborn.
Yeah.
Unajua katika Biblia firstborn ndiyo inakuanga sadaka ya Mungu.
Wow.
Wewe you are sold out to Christ fully.
Wow.
Wewe sasa wewe maisha yako yote ni kanisa. Unajua, wacha nikwambie, maisha yako yote you will, hata ukiwa governor, hata ukiwa CEO, you will have to serve God for you to get the Levite blessing.
Yeah.
Sorry. Hiyo nilikuwa najaribu tu kusema. Enda uangalie.
Kind of makes sense. Kind of makes sense.
Umeshtuka? Isi uongo. You will only survive when you are in the presence of God.
Yeah.
Siku utachomoka tu hivi.
Really.
Nyaunyo ile utawekwa hapa. Nyinyi Mungu hawezi ruhusu mbackslide. Kuja hapa. Unaenda wapi wewe? Kai Mungu aki gai Mungu sorry.
Oh yeah.
Ndio unarudi hapo. Kwa hivyo thank you very much.
Mm.
Now tutakuwa tunazungumzia zaidi kuhusu hiyo maisha ya kukatiwa ukiwa mtoto wa pastor, waki expect ukiwa malaika wa yellow, lakini wewe tu unaitwa Shiko kutoka Nyeri.
Mm-hmm.
Sawa. Yani example tu, si uongo. Ama ni kaunti gani?
Yeah.
Ama si Nyeri?
Nzi Nyeri.
Ah, ni Murang'a. Ah, ni nini? Hiyo ingine, si ndio?
Nyandarua.
Nyandarua. Na confuse aje Nyandarua.
Yeah. Nyandarua.
Perfect. Haya. Alafu we umesema Mr. Bongo.
Yes.
Wewe kaunti ya ni Kilifi.
Kilifi, yes.
Kilifi.
Yes.
Primary ukaenda Lavington Primary.
Lavington Primary. Aha.
Na nataka mjibu hizo maswali zote kabla tuende hizo. Nataka nionyeshe nyinyi wawili vizuri kabisa.
Aya.
Haya, Lavington Primary.
Primary school, yes.
Alafu tukuje kwa mpendwa huyu mwingine. Na wewe primary?
Gatina Primary School. In Kawangware.
Nini?
Ngoja kwanza sijasikia ga
Yes. Gatina.
we watu wa Central hawaonanga kama wanakutusi.
Au unajua wanacheka mtu.
Ga mi siwezi taja hiyo jina.
But I think Gatina Primary School.
Sema tu wewe mwenyewe. At primary ni ga? Nimejificha mtazamaji please.
Yes.
Sawa. Haya, secondary ukaenda wapi?
Kangundo High School.
Kangundo High School. Secondary?
Akiba High School.
Sema tu next ukavuka border ukaenda hapo Kangemi.
Nikavuka kidogo.
Yes, I know.
Nika upgrade.
Uka-upgrade kutoka Kawangware mpaka Kangemi.
Yes.
Ukakuja side ya highway. Yesu ni Bwana.
Kabisa. Yes.
Then you did music.
Yes.
Perfect. Your future is bright.
Thank you.
Muinuliwe kabisa. Na muimbe.
Amen.
Amen.
Na mpendane.
Kabisa.
Na next time by the way, acha niwaambie nitawaita hii garage mkiwa watatu.
Kabisa.
Na sina manager.
Hallelujah.
We,
Hallelujah.
Mtakuwa na duplicate.
okay.
Kazi kwako.
Gadi kazi yeye, ati kazi kwake, kazi kwako ona huyu.
Kazi kwake.
Wewe hukwenda premarital counseling.
Oh my goodness.
Ona huyu. We.
Okay.
Kazi ni
By the grace of God.
Yeah.
yes.
Yeah.
Unajua hiyo grace inakujanga alafu kazi sasa ndio Mungu anawapatia kibali.
Kazi ifanyike.
Kwa hivyo bro, mchele wachana, nitakupatia.
Unajua kuna watu wako single kwa hii show, kwa hivyo cheza chini.
Mimi nakusaidia. Juu nakutaka guest. Na wataka guest mtakuwa mmekaa hapa sisi nyinyi wote.
Okay. Haya.
Kwa hivyo mtazamaji, talk to us 22994 na pia Facebook page yangu ambayo ni Mwangaza TV.
Sawa.
Sasa tuko live kwenye Facebook. Share your post. Tunazungumzia kuhusu mapenzi, love. Na tuko hapa na wapendwa. I'm telling you, the couple, this couple kuna kwanza gusia kidogo hapo Nina. Nataka hebu sikia venye aliproposiwa. Mimi niliwatch tu kwa mtandao. Twende kazi Nina. Ha, niliona unalia. Nina, why? Niliona tu.
We.
Ehe.
So tuko tumedate for 8 years.
8 weeks.
8 years. Miaka 8.
Yaani mtu amefanya bachelor degree ya kwanza, akaenda akaenroll ya pili, mkidate.
Yes.
Mkiangaliana tu sawa. Yeah. Sawa.
So for me it was yani kitu nilikuwa nangojea for long.
For long. Juu ulikuwa umemnoki from the first day.
For long, for long. Yes, na tumeng'ang'ana, tumestruggle, challenges here and there, ministry, in a relationship, because it's not easy to balance, by the way. Ni vile maybe we guy, we madem kila kona, left, right and
Kwanza kudeal na boy child kama handsome kama huyu. We, mimi naelewa. Hai.
Unajionanga wewe.
center, kwa text, nini.
Wanamtafuta.
So for me it was the best day of my life. Alipropose, it was on my birthday. That was 2020.
Yes.
Akani surprise.
Kwa sure.
We, yani it was the best day of my life because nilikuwa naomba hiyo day yenye atani make, the official woman in his life.
Girlfriend, woman.
And we spend forever.
Atupe hizi zingine nje.
Yes, awaambia, you know what, bye guys.
Alikuwa hata.
Okay.
Walikuwa wanamtafuta wewe
We,
Hakuwa.
huko jua we.
alikuwa anatafutwa sana, by the way.
Wachana. Hata mimi niliona kutafuta.
Yes.
Hakuna wapi. Unataka kuchomea mtumishi.
Ilikuwa show KBC, si ndio?
Yes, so yeah, it was on KBC Angaza show. Yes, so he came, mi nilikuwa nadhania tu ni juu alinichezea videos hapo tu akiniwish happy birthday. So nikadhania I just videos to, random videos afu ni hivyo. Then after nimalize kuwatch, naona msee ameenda on his knee. I'm like, okay.
Hi. Alejandro, oh, Ale Bogo.
Alejandro.
Alejandro Bogo.
We alikuwa amepanga hiyo kitu, by the way. So for me, yani ilikuwa emotions, emotions.
Uliona boy shirt.
Hata sikuwa naelewa what I was doing. Nilijipata nimeanguka chini, nimeanza kulia.
Lakini ulilia.
Nimejiaibisha hapo, but it was tears of joy.
Unajua mimi nilikuwa najaribu kukuinua hivi kwa spirit penye nilikuwa nauchia. Ni venye yangu haikuonekana. Nilikuombea. Mungu Baba msaidie.
Muinue tafadhali.
Nilikuombea. Wow. How was the experience hapo apart from kulia, ulikuwa, are you like, guy, I'm okay, thank you Jesus.
Okay, rudia tena hiyo swali.
Anasema sasa after kulia kutoka hapo, were you like now sasa hapo niko sawa?
Oh, okay. Actually, sasa nilikuwa na stress, honestly. I remember even telling him, so sasa umepropose, what next? Because me, I knew life yetu, yani si uishi by grace, honestly. I knew he has no job. Actually, tulikuwa tushavutwa job because we used to teach, nini, nilikuwa kindergarten teachers, both of us. We knew we had no jobs. So nilikuwa zile za, okay, now what next after this? Wase wanangoja saa harusi. So ilikuwa yani zile za, okay, nimefurahi, yes, lakini
Na mko na 500 shillings kwa account.
acha tusitaje alikuwa na how much, but I knew and it was not enough to cater for a wedding.
In quotes.
I knew that. So it was like, okay, I'm happy, but yani Mungu just, jionyeshe, because me, I know sasa hapa lazima tukuone.
Mungu acheze kama yeye.
Yes.
Wow.
And he did.
Yesu ni Bwana.
Yes.
Na Mzito, before tukuja hapa kwa PK. PK, unajua vitu hata ile nini mnasema. Mtoto wa pastor. Anyway, bro, hapo hiyo plan ulichezaje? Niliona how long did you take kupanga hiyo surprise?
Nilipanga mara mbili.
I'm asking on behalf of the nini, hawa watu wengine.
The camera, oh, cameraman amesema kuna bibi.
Yes. Ah, hakuna
So nilipanga mara mbili. Ya kwanza nilicheza kwanza na psychology yake. So nilianza kumuuliza tu kitambo tu, unaweza penda nikuproposia? Anasema eh. So nikaanza kumshow, naona hiyo ni ku waste time, ku waste do, ku create unnecessary commotion, attention, iye kwa ubare hapo tu.
Hakuna haja. Attention.
So akajua sitawahi propose. So nilianza kupanga hiyo kitu 2 weeks into.
Hiyo siku.
So nikaanza kucall wasee. Actually ilikuwa happen kwa TV fulani, but sasa hii ingine ndo ikakuwa ni poa.
Yes.
Nikaongea na wasee, wakaitikia, wakanitumia videos, nikatafuta mpaka watu majuu. Wewe. Nikatengeneza vizuri. So that day, on the eve, nikaenda nikatafuta dress. No, on Thursday. Yes, on Thursday.
Ilikuwa Saturday.
So on Thursday nikatafuta dress poa. Sikuwa nataka kuwa cliche ati blue, ati red. Nikatafuta blue hatari.
Why?
Na mimi hapo blue yangu safi na shati ya white.
Boy child kutoka Kilifi.
Na bow tie. Kulikuwa na bow tie.
Mistari mtu anaandika notes.
Hatari.
Umwangalie kuna mtu anaandika notes hapa. Ayaya.
By the kupropose si must, but sasa mi kwangu I wanted to do it juu nilikuwa najua na value. So anything yenye anapenda nafanya. Kumbe sikujua by making her happy. So uliona what happened kama umewatch hiyo video. Someone, imagine someone, Hallelujah.
Mimi si vile mimi niliwatch kila kitu ati video. Ona huyu.
Acha kwa wale watazamaji hawajui, this is what happened.
Mimi nilikuwa hapo behind the scene.
After nimepropose na after alie, someone else was watching the interview.
Yes.
So akaguzwa na Mungu, akakuwa commanded, akaambiwa, "I want you to do for them a free wedding."
Wow.
Unaona?
Na wedding ilikuwa international, mtazamaji.
Wedding
Enda hapo YouTube uione.
Way it was the
imagine.
Hiyo lazima ikuwe meter plus.
best wedding.
That one was serious wedding.
Yes.
'Cause mimi kwa mawazo yangu nilikuwa nimepicture harusi tutakunywa chai na mandazi hapo. It's just a simple thing.
Itakuwa evening hapo, evening wedding.
Watu waongee waongee, alafu tuimbe hapo song ya kusema mtaongea usiku mtalala nini, yani tukue tu, yani tusijali.
Tumuombee tu. Kai. Wow.
But God alini surprise sana sana sana.
Lakini Yesu ni Bwana.
Yeah. Hata vile tu umesema first, hata mi ni first born na mi ni mtoto wa pastor.
That wedding was amazing.
So ni
Na yeye ni last born.
Mi ni last born, yeah.
last born.
Wow, kwa hivyo unajua kutunza.
Sana.
Unatunzanga vizuri? Yeah.
Yes.
Hallelujah. So yeah, so we saw God, yani ilikuwa tu amazing sana sana sana.
Wow. Kwa hivyo boy child, please, umesikia. Romance, kuna venye hiyo romance Mungu anaweza tumia kukufanyia free wedding. Sasa watu wataanza kupropose.
Yeah.
Wadhanie mtu ataona propose mbele ya simu yake. Itumwe adhanie ati pia kai Mungu aliyemtendea pia bibi kidodhi ya Mungu atanitendea tu kama alivyotendea wapendwa. Wewe yako si yao.
Unajua by the sijui kama time ya kujibu swali imefika, but sisi vile huwa tuna define love ni love is giving.
Love is giving.
So mimi kusema ukweli, mi sikuangi fancy wa hizo vitu ati proposals, sijui nini, birthdays, anniversaries, sikuangi. But I was doing it because I know hiyo ndo kitu anapenda. So I was giving. Hata kwa Bible, for God loved, so he gave.
The word he gave.
Yani that's the first thing he did. See, ati for God loved, so he asked for this and this and this. Then he gave. So true love ni ukigive.
Wow.
Ukigive ukiangalia ni nini utapata, si love. Ukigive ukiangalia ni nini utabenefit ama itakusaidiaje ama si love hiyo. So that's why I did whatever I did, and I think and I'm sure that's why God alifanya kenye alifanya hiyo siku.
Umaze. And it was a sacrifice.
Yeah.
Yes.
Juu mimi niliona hiyo sacrifice, bro. Hiyo kitu ilikuwa na ka budget. Niliona si jokes.
Yeah, ilikuwa but ilikuwa budget na pia ilikuwa draining juu kumbuka mi si mtu wa hizo, sipendi hizo vitu.
Hiyo dress peke yake kwanza.
So nilihave kuja tao kutafuta ring, sijui
Yeah.
Ma video.
nauliza msee, anauliza ring ya nini? Ring ya curtain ama unajuanga zile rings za curtain.
Ati ni nyakati.
Si nilikuwa yani clueless kabisa, sijui ni dress inamtosha ni gani poa, urefu ni yani ilikuwa hustle sana.
Wow.
Yeah.
Maze, Mungu akubariki sana. Sawa, wacha tukuje kwa mchungaji basi. PK. PK, wewe unajua wewe. Vitu kama hizo, have you ever okay. Wewe unajua uko kwa process. Si ndio? Are you expecting such kind of that thing?
It's every girl's dream, I think. Yeah.
Wow.
Listen, it doesn't, I think most girls, let me use the word most ladies. It's every girl, it's most ladies, Nini. Most people do desire and admire that.
Wow. Kwa hivyo ile ya we una, okay, I'm just preparing psychologically. Do you think utalia kama Nina? Nina alipiga nduru mpaka niliona ameshikiliwa, mpaka alishikwa na malaika. Malaika alikuja, ukweli Nina alikaa wow. Nina alienda chini woshe na dress nyingine ya blue hivi. Woi! Akashikiliwa mpaka ushers ikabidi.
Aliisha nguvu.
Pastor T was still doing that show. Alikuwa anafanya hiyo show.
Yeah.
DJ alikuwa anaitwa
DJ Nitrax.
DJ Nitra.
DJ Nitra.
Yeah.
Akafanya maneno hapo. Chiki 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 na watu wali, hey,
I know. We.
Aya, aliweza sana.
wow, Yesu ni Bwana.
Yesu ni Bwana.
So wewe do you think you'll cry? Nataka tu rehearse tu sahi. Kama hujui venye utalia nitalia uniambia. Uone venye unalianga smart.
Well, I what? Anyways, I'm not really sure.
You're not sure.
I'm not sure, but then it would unajua hapo Kevo, over there mtu hananga control.
Yeah.
That's all I can tell you.
Wow.
Practice, just let the whole emotion take charge.
Ikikuja enda.
Yeah.
Mbona bocha waliangi? Oh, ama wasapureni.
Nililia by the way, ni
Ah, yeah, he cried by the way.
Ulilia baadaye?
vile siku nilismile so ili hide.
Yeah.
Oh, juu bocha.
Alitoka machozi.
Juu sasa yeye venye alikuwa venye alireact, ilinishtua hata mimi.
Ku expect.
Haki alilia kabisa. Hebu mwende YouTube muangalie.
Juu si joke sana, si joke sana.
Alilia ya ukweli.
So sikuwa nimeona hiyo side yake.
Yake akiwa serious. She really wept.
Aki break down hivyo sijaiona.
Hata huyu hakulia, she wept like Jesus kwa tomb ya Lazarus.
Mpaka akalean hivi
Literally weeping.
Mpaka akashikiliwa.
akaanza kulia. Akaisha nguvu.
Oh, go and watch that.
Alilia smart.
So, do this, my dear. I want to advise you.
I will. Uh-huh.
Prepare psychologically. So, when ulie, waza guy. So unafanya mkono, waeke ring. Ulie kwa Kikuyu, alafu malizie na Kiswahili.
Kikuyu ni aje?
But si kitu unaweza panga.
Kikuyu unalianga kama smile. Kaira.